Kama nawakwaza semeni, hautukwazi tajiri. Kama nawaboa semeni, hautuboi tajiri. Asante sana Jaiva na Mario kwa mistari hii mizuri sana ambayo leo hii inanisaidia kumwelezea rais wa heshima, tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, tajiri namba 12 Afrika kiujumla, tajiri aliamua kujitofautisha na matajiri wengine. Nisije kuitwa chawa. Acha niende kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu kuelekea mchezo muhimu sana, mchezo ambao unatoa maamuzi ya Simba Sports Club kuendeleza rekodi yake ya kucheza robo fainali za CAF Champions League. Pengine huu ndio muda ambao wana Simba wanamhitaji zaidi rais wao wa heshima Mo Dewji. Kama ilivyo kawaida kwenye mechi zote za maamuzi, huwa tunamuona Mohamed Dewji akifanya vikao na wachezaji. Kuna muda anaweza asiwepo nchini, lakini atapambana kuzungumza nao hata kwa Zoom meeting, na matunda yake tunayaona. Mohamed Dewji ni bilionea aliyeamua kutumia mitandao yake ya kijamii kufikisha ujumbe. Amekuwa akitoa kauli mbalimbali na kila mtu huwa anazipokea kwa namna yake. Leo hii nimeamua kukuletea kauli zake 5 za moto alizowahi kuzitoa kupitia mitandao yake ya kijamii, ikiwemo kauli ambayo ameizungumza leo hii akifanya interview na mwandishi kutoka Dubai, Ahmed Mahmud. Je, unajua akasema nini? Sasa twende sambamba wakati huu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kuyapata madini haya kutoka hapa Data Sports TV. Lakini pia nikukumbusha kwamba tunazungumza kuhusiana na tajiri, na wewe unatamani kuwa tajiri, basi cheza Data Pesa. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza kushiriki kucheza Data Pesa ili nawe uweze kuvuna pesa. Pengine unaweza kuwa kama tajiri Mohamed Dewji. Sasa twende kuzichambua kauli hizo 5 ambazo amewahi kuziongea ama amewahi kuposti katika mitandao yake ya kijamii Mohamed Dewji. Kauli hizi zimeleta faida kubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club, kwani zimeifanya Simba kuwa moja ya timu kubwa barani Afrika zenye brand kubwa sana. Pia zimeifanya Simba kuwa timu yenye ushawishi mkubwa sana. Pengine michuano yoyote ambayo itaanzishwa huwezi kuiacha Simba Sports Club. Mfano mzuri tumeona kwenye michuano ya Africa Football League, yani AFL. Kwa hili wala sitaogopa kusema. Lakini pia Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa sana na timu yake yote kiujumla. Kwenye hii timu tangu aingie kwa miaka yake 5, Simba imetoka isipojulikana mpaka kufika namba 6 kwa ubora Afrika. Hakika anastahili maua yake. Sasa tuzitazame kauli hizo 5. Kauli ya kwanza ambayo aliwahi kuposti kwenye mtandao wake wa Twitter ambao kwa sasa unajulikana kwa jina la X, na nukuu kile ambacho alikiandika: kuna watu wanaohujumu timu, wanachelewesha mambo yasitimie, na wajua na nitawataja. Kauli hii Mo Dewji aliitoa ili kutengeneza attention kwenye klabu yake na kufanya kila mtu afanye majukumu yake. Huenda ikawa hakuna yoyote anayemjua, lakini kuna vitu kaona havipo sawa. Hii ni kawaida hata maofisini. Mbinu hii hutumiwa sana na mabosi, na kwa 90% ilifanya kazi na tukaona baadhi ya mabadiliko kwenye maeneo ya uongozi. Hakika Mo Dewji ametumia akili sana kwenye hili, ingawaje watu kauli hii waliipokea tofauti na kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Kauli ya pili ambayo Mohamed Dewji aliwahi kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii, na nukuu kile ambacho alikiandika, alisema: nahisi kuchoka, nitajitoa kwenye hii klabu. Nikuhakikishie tu, Mohamed Dewji kuondoka Simba ni kitu kigumu sana, kwa sababu mizizi hii ilianzishwa tangu na wazazi wake huko miaka 2000. Kauli hii Mohamed Dewji aliposti siku moja baada ya klabu ya Young Africans kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation Cup baada ya kuifunga Rivers United. Huko mitandaoni kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni klabu ya Young Africans kuweza kufika nusu fainali, na badala yake ikawa inapondwa klabu ya Simba Sports Club kuendelea kutolewa robo fainali katika michuano ya CAF Champions League, mpaka kupelekea wao kutungwa jina baya ambalo walipenda hata kulisikia, wakawaita mwaka robo, yani wao mara zote wanaishia robo fainali. Kiukweli Mohamed Dewji kitu kile kilimuuma sana kuiona Simba Sports Club ikipostiwa kwa mabaya, ndipo hapo akaamua kuposti kauli hiyo ya kusema nahisi kuchoka, nitajitoa Simba. Lengo la kuweka posti hiyo ni kuharibu attention na kuwafanya watu wazungumzie kauli yake na kuacha kuisema vibaya Simba Sports Club. Hakika mwamba anapambana kweli kweli, na katika hili alifanikiwa kiasi chake, ingawaje kauli hii amekuwa akirudia mara kwa mara, hata katika ule mchezo wa kufuzu kuingia makundi CAF Champions League ambapo ulipigwa pale Chamazi, aliposti tena kwa kusema Simba hii itaniua. Na haya yote anayafanya, lengo ni lile lile tu, kupunguza makali ya watu kuiongelea vibaya Simba na badala yake watu waongelee kauli zake, na kwa hili huwa anafanikiwa. Kauli ya tatu ya Mohamed Dewji ambayo aliwahi kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii ilikuwa ni kile kipindi ambacho Simba Sports Club anaongoza kundi lenye timu kama Al Ahly, AS Vita na El Merreikh ya nchini Sudan. Mohamed Dewji aliposti, na mimi nanukuu kile ambacho alikiposti. Alisema kuwa tunahitaji Yanga imara ambayo inaweza kushindana na Simba. Tunahitaji Yanga imara kwa ajili ya kuijenga timu bora ya Tanzania, yani Taifa Stars. Na waombea Yanga waweze kupita kwenye kipindi hiki kigumu kwao. Wanapaswa watulie na waungane upya. Hiki ndicho ambacho alikiposti Mohamed Dewji. Huenda posti hii ndio inamfanya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sports Club, aseme kuwa mafanikio ya Yanga apongezwe Mohamed Dewji. Nadhani huu mjadala tumeshaufunga, ila kiukweli mafanikio ya klabu ya Young Africans kimataifa yamechochewa na ubora uliokuwa nao Simba Sports Club chini ya tajiri Mohamed Dewji. Kauli ya nne ambayo Mohamed Dewji aliwahi kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii, mimi nanukuu kile ambacho alikiandika: Simba tulieni, ndoto yangu nataka kuifanya Simba kuwa brand kubwa sana, kuchukua ubingwa wa CAF Champions League na kuifanya Simba kuwa timu namba 1 Afrika. Kwa ukubwa wa Mohamed Dewji, chochote kile ambacho anakifanya kinaweza kuwa ni stori kubwa sana. Mara kadhaa amekuwa akifanya interview kwenye mataifa mbalimbali huku akiitaja Simba Sports Club. Ipi faida ya kuitaja Simba Sports Club mbele ya hao ambao wanafuatilia interview zake kwenye mataifa mbalimbali? Kwanza watajiuliza Simba ni nini? Wakishajua kwamba Simba ni timu, watajiuliza timu hii inapatikana wapi? Hapo ndipo ambapo wataanza kuifuatilia Simba kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Na hapo ndipo ambapo unaanza kuona kwamba Simba Sports Club ni moja ya timu ambayo imefuatiliwa zaidi katika mtandao wa Facebook, katika mtandao wa Instagram, katika mtandao wa Twitter, katika mtandao wa YouTube. Huko kote namba za Simba zimesimama kweli kweli. Ni kweli watu wanafanya kazi yao, lakini Mohamed Dewji anabusti sana mitandao hii ya kijamii kwa kile ambacho anakifanya huko kwenye mataifa mbalimbali kupitia interview zake. Na ndio maana tuliwahi kumuona Gerard Pique, mchezaji wa zamani wa Barcelona na Manchester United na taifa la Spain, akivaa jezi ya Simba Sports Club. Lakini tuliwahi kumuona mchezaji wa zamani wa klabu ya Al Ahly Walda, naye alivaa jezi ya Simba Sports Club. Kuna mwamba fulani alipiga picha akiwa na scarf ya Simba kwenye uwanja wa Old Trafford wa Manchester United. Lakini pia tuliona baadhi ya waandishi na mashabiki wengi wakivaa jezi za Simba katika michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast. Hakika Mohamed Dewji kuna kazi kubwa anaifanya kuifanya timu ya Simba kuwa ni brandi kubwa Afrika. Kauli ya tano, hii ni kauli ya mwisho sisi kuielezea, Lakini imeshtua watu wengi sana baada ya kuzungumza kwenye interview nchini Dubai, akihojiwa na mwandishi Ahmed Mahmud, amesema kuwa miaka 5 nyuma alinunua klabu ya Simba Sports Club. Mimi nisimwage maneno mengi, tumsikie mwenyewe Mohamed Dewji kipi ambacho alikuwa anazungumza, then turudi kuangalia ama kujadili kauli hii ambayo ameitoa yeye Mohamed Dewji.
What's the most expensive thing you've purchased?
I think the most expensive purchase of mine is the football club. It's called Simba. It's got 35 million fans. Well, I used to love Simba when I used to be a young boy. I bought this club about 5 years ago. I have made the club into a top 10 club in Africa. It's a fantastic initiative. It brings a lot of joy to people, to Africans, and I'm happy.
Nice, nice.
Achana na maswali ya bilioni 20 zipo wapi na manunuzi ya hisa yamekaa vipi, lakini kumbuka zimebaki siku 2 tu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao Simba wanautaka kweli kweli, na naona tayari hamasa zimeanza. Huenda kauli hii ikamsaidia Ahmed Ally kwenye kuendeleza hamasa, kwani kwa sasa huko mtandaoni kinachotrendi ni hii kauli ya Mohamed Dewji kusema ameinunua Simba Sports Club. Faida nyingine ya kauli hii kuizungumza siku kama ya leo ni kupunguza presha kwa wachezaji, kwani wachezaji wa Simba kwa sasa wamekuwa na presha kubwa kutokana na ugumu wa mchezo huu. Ugumu unakuja kwa sababu wao wanaijua hii ni timu ambayo iliharibu shughuli pale Benjamin Mkapa, na hawa ndo waliwafanya Simba wasite kutumia kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini chengine ambacho kinafanya mchezo huu kuwa na presha ni kutokana na wao Simba wanachohitaji ni ushindi tu, si sare wala si kufungwa. Wao wanataka ushindi tu. Sasa unapunguza vipi presha kwa wachezaji kama hawa? Ni kama hivi Mohamed Dewji kupunguza attention kubwa ya watu, kwa sababu macho yote yamekuwa yakiwaangalia Simba Sports Club. Si Azam, si Yanga, si wowote wale. Wanaiangalia Simba Sports Club kwa sababu tayari Yanga yeye ameshafuzu hatua ya robo finali, huku Azam na Singida wao kitambo tu wameshatoka. Amebaki Simba katika huu mchezo. Hakika huyo ndiye rais wa heshima Mohamed Ghulam Dewji. Na hizi ndizo baadhi ya kauli ambazo amewahi kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Hakika mwamba anapambana sana. Pia zipo baadhi ya kauli zingine ambazo huwa akiziongea. Je, wewe ni kauli gani ambayo uliwahi kuona Mohamed Dewji ameposti kuhusu Simba ikakushtua na sisi hatujaitaja? Basi dondosha komenti yako hapo chini. Baada ya yote haya, naomba tena nikuulize, kwani anawakera tajiri? Kwani anawaboa tajiri? Jina langu ni Yusuf Katalambula na hii ni Data Sports TV.